Kwa sababu ya nini? Wakati mmoja Mungu akawaambia ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa sababu ya mkate ambaye anayekula, lakini ataishi kwa sababu ya neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunakula lunch na mkate na nyama na kukunywa, lakini hatutaishi kwa sababu ya hiyo mambo. Maana maiti ukimpa chakula hawezi kukula, maana hawezi. Na hiyo sio hiyo ambayo inafanya mtu aishi, lakini neno linasema, bali ni neno la Mungu linalofanya watu waishi. Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hivyo nataka niombe ili nianze neno la Mungu, na ukiwa mahali hapa ujue kwamba umebarikiwa kwa sababu ya kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunakutukuza sana na tunakupenda tukisema hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye ulituamsha asubuhi na hatukujua vile ambavyo tulilala, lakini asubuhi ilipofika, Baba, ukatuamsha kila mmoja. Wengine wakakuja kazi, wengine wakawachwa manyumbani. Tunakutukuza kwa hiyo Baba, kwa sababu ya kipawa cha uhai. Pokea sifa na utukufu. Ni asanti sana Jehova, hata kwa sababu umepatia kila mmoja kazi ya kufanya, na wale ambao wanakugoja bado watakuona Baba, before jioni ingie, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba ukaweze kutunenea kupitia neno lako, maana unatuambia neno lako ndilo litafanya mtu akaweze kuendelea vizuri na hata kuishi katika jina la Yesu. Sio maneno ya wanadamu wala yale yanayoendelea duniani, bali ni kwa neno lako litatufanya tuishi na tuendelee katika jina la Yesu. Ni asanti, pokea sifa na utukufu. Bariki neno lako na ukanenee vijana, wanaume, wamama, hata wasichana. Kwa jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Amina, amina. Nataka tuingie katika kitabu ambacho ni cha Acts, ambao ni cha mitume. Kitabu ni cha mitume, na ninataka niongee kuhusu mwito wa Bwana. Mwito wa Bwana. Nasikia Mungu akinizungumzia kuhusu mwito wa Bwana. Watu wengi hawajui mwito wa Bwana vile ambavyo huwa, na hivyo ndivyo nataka tusikie nini Mungu anasema kuhusu mwito wa Bwana. Tunasoma katika kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume pale 9, na kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Huyo jamaa alisikia mwito wa Bwana na alikuwa mtu mbaya na mtu mkali zaidi, maana huyo alikuwa anapinga Injili na alikuwa anawauza Wakristo wauliwe, wateswe. Alikuwa ni mtu mbaya halisi, kama vile mnajua Al-Shabaab. Saulu alikuwa ni kama Al-Shabaab, wa kupersecute, wa kuangamiza, wa kuharibu na kuwanyonga na kuwafuga watu wa Mungu. Lakini Saulu alikuja kubadilishwa na Mungu. Hiyo ni kusema nini? Wacha tusikie jinsi Mungu alivyokuja kumbadilisha na vile Mungu alimuita. Alimuita. Hebu sikia. Hadi kuanzia 1. Na utanisamehe maana niko na Biblia ya Kizungu inasema hivi. And Saul was yet breathing out of threatening and slaughter against the disciple of the Lord, went unto the high priest. Neno linasema Paulo alikuwa mtu tisho, alikuwa anatishia Wakristo na watu wa Mungu, maana alikuwa anawaangamiza, anawakatakata. 2 inasema kwamba and desired of him letter to Damascus, to the synagogue, that if he found any of his this way, whether they were men or women, he might bring them bound unto Jerusalem. Saul akaenda akiwa anapuliza kama dume. Sasa ameenda kutafuta Wakristo ama watu wa Mungu, akiwa anapuliza kama dume, akitafuta wamama, wanaume wote ambao wanamwamini Mungu, ili akaweza kuwashika na kuwaangamiza na kuwafunga. Pale 3 inasema, and as he journeyed he came near to Damascus, and suddenly there shined loud about him a light from heaven. Na wakati alikuwa akiteremuka pale Damascus, yani neno linasema kukatokea mwangaza mkubwa, na huo mwangaza ukamumulika, mwangaza ukamumulika sana. Sikia vile alifanya. And he fell to the earth. Alipoona hiyo mwangaza, Paulo ambaye ni Saulo alikuwa anakaa kama Shabaab.
Neno linasema alipoona mwangaza akaanguka chini, akaanguka chini. And heard a voice saying unto him, Saul, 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 why persecute me? Saulo aliposikia sauti inamuuliza, Sauli, Sauli, kwa nini unanipinga? Kwa nini unanipinga? Kwa nini unaniangamiza? Hivyo ndivyo Saulo alisikia sauti baada ya kuona mwangaza mkubwa. Hakujua ni nani huyu, na alikuwa katika mishoni yake kupigana na Injili ama kumpinga au kupersecute watu wa Mungu. 5 inasema, and he said, who are you, Lord? And the Lord said, I am Jesus whom you persecute. It is hard to thee to kick against the prick. Hebu sikia, alipouliza wewe ni nani, hiyo sauti ni ya nani? Akaambiwa, I am Jesus whom you persecute. Ati mimi ni Yesu ambaye unanipinga. Mimi ni Yesu ambaye unabishana na yeye. Hivyo ndivyo Saulo alivyosikia, na akauliza, and he trembled and astonished. Paulo akawa ametetemeka sana, na akakuwa na kutetemeka na uoga. Akamuuliza, nifanye nini? Yesu akamwambia, arise and go into the city, it shall be told thee what to do. Kaambiwa aende kule mjini na kule atajua ni kipi Mungu anataka afanye. Neno linasema, and the men which journeyed with him stood speechless, hearing a voice but seeing no man. Kulikuwa na watu walikuwa na Paulo pale. Neno linasema hawakusikia, hawakuona, lakini walisikia sauti, nao wakakaa speechless. Neno linasema, and Saul arose from the earth, and when his eyes were open, he saw no man. But they led him by the hand and brought him into Damascus. And he was 3 days without sight, and neither did eat or drink. Hebu sikieni maajabu. Wakati Paulo ambaye alikuwa ni Saulo alipoona hiyo mwangaza, neno linasema alipigwa na upofu. Alipigwa na upofu kwa siku 3, hakukula wala kukunywa, kwa sababu ya ile mshangao ambao alipata, kwa sababu ya ile hofu iliyomwingia. Hebu ona, umepatana na mwangaza na ulikuwa unaenda kupigana na kubishana na Injili na watu wa Mungu. Sasa umepatana na mwangaza, imekugonga macho na imekuongelezea. Kutoka hapo amekuwa kipofu kwa siku 3. Hebu sikieni watu wa Mungu, maana Mungu alikuwa anamuita Paulo. Paulo ni Mungu alimuita, na alimuita wakati ambapo alikuwa mtu mbaya, hakuwa mtu mzuri wakati ambapo alikuja kuitwa. Hebu nisikizeni, wakati unapoona watu wa Mungu wala wachungaji, usicheme walikuwa watu wazuri. Ni kuitwa waliitwa, hawakuwa malaika. Ni Mungu aliwaita na akawabadilisha. Kama Paulo alivyokuwa Saulo, alikuwa anawanyonga na anawachinja watu wa Mungu. Alikuwa mtu mwenye ubishi, angekuta mkutano wa neno anaharibu, anabisha, kama vile ambavyo kuna watu ambao huwa wanabishabisha na kupigana na Injili. Sio kitu mugumu Mungu kukubadilisha, maana Paulo alikuwa ni mkali kuliko hiyo. Alikuwa ni mwenye ubishi, alikuwa ni mtu sugu, mtu mwenye ubaya mwingi sana. Lakini wacha nikwambie, ukikutana na Yesu maisha yako itabadilika, uhusiano wako utabadilika. Haijalishi wewe ni nani, au ulikuwa kama Saulo na vile ambavyo alikuwa mtu sugu, mtu mbaya, lakini Mungu ukikutana na yeye maisha yako lazima itabadilika. Amina. Na hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Na kutoka hapo Paulo akawa siku 3 ni kipofu. Jamaa alikuwa amezaliwa kama wanadamu, alikuwa anaona, sasa akawa ni kipofu. Kwa sababu ya nini? Maana ni mwito wa Mungu. Mungu anapokuhitaji ndugu, wewe kaka unanisikiza, wewe mama unanisikiza, Mungu anaweza kukutoa mahali popote ulipo. Hakuna shimo ambayo ni mzito au iko chini sana ambao Mungu hawezi kukutoa, wala hakuna mlima ambao ni kubwa Mungu hawezi kukutoa. Mungu akikuhitaji siku ya leo, nakwambia lazima utanyenyekea, lazima utaachana na yote. Saulo alikuwa anapuliza kama ndovu, Akienda kuwapisha na kuwapiga na kuwafuga watu wa Mungu. Lakini mara hiyo alipoona mwangaza ikamgonga kifudifudi, akaanguka chini na kifua yake akaanguka chini, akawa kipofu na akanyenyekea akasema, yes, yes Lord, I accept your calling. Yes Lord, nimeitikia. Hiyo ni kusema mtu wa Mungu, Mungu anakuhitaji siku ya leo, na Mungu akikuhitaji leo hii haiwezi kuenda hata miaka mingi wala dakika mingi, maana Mungu anatumia hata upofu, kama vile alitumia upofu akamgonga Paulo na upofu, ndio akaweza kujua ya kwamba kuna mwito unaoendelea katika maishani mwako. Ni kitu baya wakati ambapo unakataa mwito wa Mungu. Mungu kwa nini alikuwa anamuita Paulo? Alikuwa anamuita Paulo ili akaweza kumuokoa, maana aliona ya kwamba njia ya Paulo ilikuwa ni baya, na hiyo njia ya Paulo ilikuwa anaenda katika giza, katika kuangamia. Mungu akikuita ni kukupenda, anakupenda, maana hataki yeyote akaweza kupotea, bali anataka watu wake wakaweza kuokolewa. Ni heshima kubwa, ni furaha kubwa, ni upendo kubwa Mungu anapokuzungumzia, Mungu anapokuita, anakuita kwa sababu ameona kuna ubaya uko mbele yako. Anakuita akikwambia uokoke, ubadilishe, uamini, maana hiyo njia siyo sawa mbele yake. Ndugu mpendwa, Paulo aliokolewa namna hivyo. Hata kama alikuwa mtu mbaya, aligeuka. Hata alipookoka bado Wakristo walikuwa wanamuogopa, kwa sababu alikuwa huyu jamaa alikuwa ni terrorist. Akiona Wakristo mahali ni kuwachinja. Sasa alipookoka, kuna Wakristo walikuwa wanamtorokea, lakini wakaambia huyu sio Saulo, huyu ni Paulo. Hiyo ni kusema sio yule alikuwa anambisha, sasa huyu ni wa Yesu, ako pande ya Yesu. Ni ajabu kubwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye hawezi kuokoka. Huwa nasikia watu wakisema wewe waliko, we ni wa Jehanamu. Hakuna mtu ambaye ni wa Jehanamu ako hapa. Naamini hiyo, maana watu kuokoka sio vile mtu anaangalia ati huyu anaweza okoka, huyu hawezi okoka. Hakuna mtu ambaye anaweza kuona mambo kama hayo. Watu wanaokoka, watu wabaya, watu ambao watu hawangesema huyu angeokoka, huyu angebadilisha, huyu angewachana na raha, huyu angewachana na uovu. Mungu ni muweza wa yote. Akamuuliza Yeremia, je, kuna kitu Mungu hawezi? Je, kuna kitu Mungu hawezi juu ya maisha yako? Hakuna. Basi tuache kuangalia mambo na kuhukumu mambo ya kusema ya kwamba huyu hawezi okoka, huyu ni wa jehanamu, huyu wapi? No. Mungu ako na wakati na kila mtu. Na hivi ndivyo ninasema hapa, hakuna mtu ambaye anaweza kupigana na Mungu, maana Saulo hakuweza kupigana na Mungu. Mungu alipomhitaji akamwambia, hiyo roho yako ninaitaka, naipenda, nataka unitumikie. Saulo hakusema hapana. Alipopatana na nguvu za Mungu zilimubadilisha. Nami ninatangaza na ninakiri ya kwamba upatane na Mungu siku ya leo, maisha yako ikabadilike. Upatane na nguvu za Yesu, maisha yako ikabadilike. Ulikuwa unaenda njia mbaya, lakini ukipatana na Yesu utarudi nyuma na hautaenda katika hiyo njia. Ulikuwa unaenda kufanya mambo mabaya, lakini ukipatana na Yesu unarudi nyuma na unasema, unafanya U-turn. Nasema sasa sifanyi mabaya, maana kuna nguvu za kupatana na Yesu. Ndugu mpendwa, hakuna anaweza kubishana na Mungu wala kumpinga Mungu. Hata Waislamu, Mungu akikuhitaji leo hii nakwambia hawezi kuenda. Hata uende kule Meka utatolewa huko. Yesu akikuhitaji, akikuita, akikupenda, lazima utamtumikia. Paulo alikuwa mmoja wao, alipigwa na upofu kwa siku 3, hakuona kwa sababu ya mwangaza ya Mungu. Ndugu mpendwa, angalia watu ambao walikuwa wanaitwa Nebukadneza. Mungu aliwapenda na aliona ya kwamba ni kupotea wanapotea.
Nebukadneza alikuwa ni mfalme alijiinua, akakosa kuona Mungu kama vile wengi hawaoni Mungu. Maana alikula na kushiba, alikuwa na jenga na maploti na manyumba kubwa na ufalme wake wote. Bali wakati Mungu alimuhitaji, Nebukadneza alinyenyekea, naye akagongwa na uenda wazimu, akakula nyasi kwa miaka 7.
Alikula nyasi.
Haleluya! Alikula nyasi kwa miaka 7, na hivyo ndivyo Nebukadneza alibadilika. Ndugu mpendwa, usije ukaitikia ati wakati utakuja kubadilika ni wakati utakula nyasi kama Nebukadneza. Usije ukaitikia ya kwati wakati utaokoka ni wakati utakuwa kipofu. Ati ni wakati unapata mashida hivi hivi ndio unakuja kuitikia wokovu na mwito wa Bwana. Itikia mwito wa Bwana leo. Itikia mwito wa Bwana dakika hii. Usingojee ule wakati Mungu atakuja kujidhihirisha kwake, kwa sababu huo wakati watu wengi wanajiuliza nini kinaendelea katika maishani mwangu, na jaribu hii inashindikana, nafanya hii, nafanya mambo mingi. Kumbe Mungu anakuhitaji. Kumbe ni Mungu anakuhitaji na haujui. Mungu anakuhitaji, Mungu anakunenea na haujui. Haujui. Saulo alipouliza, nani wewe unaniongeleshea katika hiyo mwangaza? Saulo aliambiwa, mimi ni Yesu ambaye unabishana na yeye, ambaye unapingana na yeye, mimi ni Yesu. I am Jesus whom you persecute. Na hivyo ndivyo Yesu anasema siku ya leo ya kwamba ni Yesu wakati ambapo mnatenda dhambi, wakati ambapo mnakataa kufanya vile Mungu anataka, yaani mnakuwa mkibishana na Mungu, mnakuwa mkipigana na Yesu, mnakuwa mkiumiza Yesu, mkimutesa Yesu. Dhambi zinatesa Yesu, dhambi zinatesa Yesu sana, matendo mabaya inatesa Yesu. Maana mahali pale msalabani, alienda msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa unapoendelea katika dhambi, unamtesa, unamrudisha tena. Yaani unasema adungiliwe tena miba, adungiliwe tena misumari, apigwe tena. Dhambi zako zinamtesa Yesu, zinafanya Yesu aliye. Na ndiyo Paulo akaambiwa, ni mimi Yesu ambaye unanitesa kwa sababu ya ile dhambi unatenda, kwa sababu ya ile matendo unafanya, unabishana na mimi, unapigana, unawafuga watu wa Mungu, unawahangaiza. Akaambiwa ni mimi unatesa, ni mimi unapinga, ni mimi unabisha. Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu mpendwa. Mungu anakuita siku ya leo na anakuambia kwamba dhambi zako zinabishana na yeye, dhambi zako zinamtesa Yesu, na ndio akaja ili akaweze kutuokoa, ili kusije kukatokea mtu mmoja ambaye atakaopotea. Ndugu mpendwa, angalieni jameni, ya kwamba nyakati hizi ni zile nyakati zilizonenwa, ni zile nyakati za mwisho. Sidhani ya kwamba kuna mtu ambaye ako hapa na anajua hajui nyakati tulizo. I know you know, nijue ni moe nyakati ambazo tuko, mnajua, mnazielewa sawa sawa ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Hatuhitaji kusoma gazeti tujue tuko nyakati za mwisho. Tuna macho ya kuona, tuna masikio ya kusikia. Matendo inayofanyika inatueleza waziwazi kwamba ni nyakati za mwisho. Yesu akasema nyakati za mwisho kutakuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora, ule wakati wa dhambi, uasherati, ukahaba umeongezeka, matendo mabaya, mauaji. Ni nyakati hizi zilizotabiriwa ndugu, ni nyakati hizi zilizotabiriwa dada. Angalia siku ingine niliona kwa televisheni wameleta kahaba akuje kwa, sijui ilikuwa NTV. Kahaba amekuja kwa NTV na sasa anahojiwa ati vile kazi inampeleka. What a shame is that? Ati vile kazi inampeleka na sasa anasema ni kubaya sana hata wakati huu wa corona. Ameafektiwa na wameafektiwa wengi juu ya mambo ya corona. Yaani hiyo ndio mambo wanakuja kuongelea, mambo mabaya, mambo ya aibu, na hakuna mtu anaona hii ni mambo baya ambao wanaendeleza. Sasa anataka nini? Ndio kazi iendelee vizuri. Mambo ya aibu ndio inaneno katika dunia yetu.
Ukahaba umejiinua. Watu hawaoni ni ukahaba, sasa wanasema ni kazi kama zile zingine. Aibu, aibu ambayo tunaishi katika nyakati za mwisho. Ndugu mpendwa, nakwambia ukikosa kuamuka wakati huu, sijui utaamuka wakati mwingine mgani. Sijui ukikosa kusikia mwito wa Mungu, utasikia sauti utasikia saa ngapi? Na ukifa utasikia mwito, utasikia hiyo sauti. Nikajiuliza, kwa nini, kwa nini, kwa nini matendo mabaya imeletwa kwa runinga na masaa hayo ni masaa hata watoto wanaweza kujionea ati ni makahaba wameletwa kwa runinga, wanasema vile kazi imeenda vibaya. Na hawaoni ya kwamba ni aibu, hiyo sio kazi, ni ukahaba. Na sasa wanataka wasaidiwe vile watafanya hii kipindi ya corona, kwa sababu ya vile kazi yao imerudi nyuma. What a shame! Hiyo ni aibu ndugu. Oh Jesus, mahali tunaelekea ni pabaya. Hebu sikia hii sasa. Kuna michezo imekuja na iko michezo kama ile ya World Guinness, ile Book of Record inaitwa Book of Guinness, World Book of Guinness ya record. Nikaona katika hiyo kitabu sasa, ilikuwa katika news ati kuna mashindano imekuja, na sasa hiyo mashindano ni ya mwanamke yule atalala na wanaume wengi kwa siku moja. What a aibu, aibu! Ati sasa ni mashindano kama vile watu huwa wanashindana mbio, sasa wanashindana ati ni mwanamke mgani ambaye atalala na wanaume wengi kwa siku moja. Na yule ambaye alikuwa amelala na wanawake wengi, wanaume wengi, alikuwa ni wanaume 600, yani 600. Sasa yule alikuja kupiga rekodi ni alifanya na wanaume 800 na 16. What a shame! Ni aibu gani? Watu wameleta michezo, michezo imekuja ati ni michezo ya kushindana, na ni ukahaba, ni uovu. Na watu wanashangilia, he, huyo anawezana. Angalia mambo ambayo inaendelea. Hiyo ni mambo ambayo iko na inafanyika katika hii dunia. Hatuhitaji sasa kusoma Biblia ati tujue ni nyakati gani. Hapana. Tunahitaji tu kufungua macho na tuone hii mambo inafanyika, inatuambia kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Ni nyakati baya, nyakati za mwisho. Matendo maovu ndio inafanyika. Yesu akasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati Sodoma, ndivyo itakavyokuwa. Wanaume ndio hao wamekataa mabibi, wanataka wanaume wale wengine. Wanawake na wao wamekataa wanaume, wanataka wanawake kama wao. Mambo ya aibu ndio inafanyika katika nyakati hizi, na ndiyo maana sauti ya Mungu, sauti ya Yesu inalilia roho yako, ikikuita kama vile Mungu aliita Saulo, akikwambia kuja nikuokoe, maana dunia hii iko katika mahali pabaya, mahali kama pa Sodoma na Gomora, na itakuja kuangamizwa. Na before dunia iangamizwe, Mungu anataka kukuokoa. Mungu anataka kukuokoa, akutenganishe na hii dunia na mambo yake, ili ukaweza kuona uzima wa milele. Ndugu mpendwa, wakati unaendelea na dhambi, unabishana na Mungu, unapigana na Mungu. Na watu wengi dakika hii wako pande ya shetani. Watu wengi wako pande ya shetani, sio watu wengi wako pande ya Mungu. Hapana. Watu wengi wako pande ya shetani, yaani hawataki mambo ya ukweli, wanataka mambo ya uongo. Mahali kuna ukweli hawataki, wanataka mambo ya uongo. Mahali ambapo Mungu atukuzwi, hapo ndipo wako. Mahali ambapo Mungu anatukaniwa, watu wengi wako hapo. Yaani ni wachache ambao wanakaa pande ya Mungu, na Mungu anataka ukae pande ya Mungu. Maana ukikosa kuwa pande ya Mungu, unakuwa kama Saulo anayebishana na kumtesa Yesu. Dhambi zako zinatesa Yesu. Dhambi zako zinamrudisha Yesu msalabani. Dhambi zako zinafanya Yesu aendelee na kupigwa misumari. Jiulize, vile unaendelea na kufanya dhambi, ni misumari gapi unaduga Yesu? Ni misumari gapi unaduga Yesu? Unamrudisha katika ile kofia ambayo ni ya mishumaa ya nini, ya miba. Unamcharaza na viboko wakati unaendelea na kutenda dhambi, wakati unajitenga njia zako na Mungu, wakati unakataa Wokovu wa Yesu, wakati unakataa kutubu, ni Mungu unabishana na yeye, ni Mungu unapigana na yeye, na hiyo vita hauwezi, hiyo vita hauwezi. Kama kuna vita ambayo watu wamewahi kujaribu, ni vita ya kupigana na Mungu, na hakuna hata mmoja, hata Saitani mwenyewe hajawahi kumpiga Mungu, hajawahi kushinda. Wewe ni nani utashinda Yesu? Utashinda Yesu ati anakuita unasema hapana, sitakuja. Nakwambia akikuhitaji aseme leo hii ni leo, anakuhitaji atakukamata. Utapelekwa katika kona, utapelekwa, utafinywa hadi useme yes, nimeitikia, nimejisalimisha kwako. Maana hakuna aliyeweza kupigana na Mungu. Firauni alijaribu kupigana na Mungu akashindwa. Yeye na majeshi yake, alipoona kwamba mimi na majeshi yangu ni mingi na ni kubwa, yote ilitumbukizwa kwa maji. Firauni alibaki peke yake hivyo na jeshi yote. Just imagine siku kama ya leo, majeshi ambayo iko katika nchi ya Kenya yote itumbukie kwa maji, eh? Yaani mfalme asimame peke yake hivi, aone kikosi chake chote kimeangamia, akanyenyekea. Nakwambia hakuna mtu anaweza kupigana na Mungu. Hakuna. Mungu akikuhitaji, Yesu akikuhitaji, yani atakupata, atakupata. Lakini kile huwa anafanya hakulazimishi. Anaweza kusema sitakulazimisha, lakini nitakupatia chaguo, ujichagulie. Maana anataka upendo wa kweli ujichagulie. Ndugu mpendwa, angalia, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jona katika maandiko. Jona alikuwa ni mtumishi, mchungaji, lakini wakati mmoja alitaka kudanganya Mungu, alitaka kudanganya Mungu na kumbisha Mungu. Walipotumwa aende ahubiri injili kule Nineve, Jona ndio huyo akaenda Tarshishi, akapanda boat akaenda Tarshishi. Yaani akasema mimi sitaenda huko, huko sitaenda, nitaenda huku kwingine. Nani akatakwambia? Jona kile alipata, alipata mambo ambayo ilimchangaza. Alipoingia katika ile boat, hiyo boat ikaanza kuzama, ikaanza mawimbi, ikaanza kukuja. Wale watu wakasema, hii boti yetu ilikuwa na amani, haiko inaenda. Wakati umeingia hii mambo imekuja, eh? Yaani unakuta kwamba umekuwa ni kama msiba, kila mahali ukienda kunaanza kuyubayuba, ukiingia nyumba za watu kunaanza kuyubayuba. Juu ni wewe ambao unafuatwa na Mungu. Jona na yeye alikuwa hivyo. Alipoingia kule, mawimbi ikaanza kupiga ile boat, na walikuwa karibu wakufe, lakini wakasema ni nani huyo, wacha tuangalie. Na ndio wakaona ni Jona. Jona akatumbukizwa kwa maji. Wakasema hawezi kuitikia kukufa. Ikiwa ni dhambi ya mtu mmoja, huyu ndio atatoka katika hii boat. Atoke, wakamrusha. Kurushwa akapatwa na samaki. Mungu alimpeleka Nineve akiwa katika tumbo ya samaki. Just imagine. Nani anaweza kubishana na Mungu? Nasema mimi sitaenda, mimi nimetumwa huko, lakini unasema hautaenda. Mungu anaweza kutumia kitu chochote ambacho unajua akupate wewe. Ndio ninakwambia, sikia sauti ya Mungu. Yesu anakuita, anakuita uokoke, anakuita umrudie. Ulikuwa unamuogopa, ulikuwa hata mtu wa kuenda kanisani, ulikuwa mtu muombaji, ulikuwa mtu hata wa kufunga. Ulipokuja hapa Nairobi, ni nani alikuwa anafunga kama wewe? Ni nani alikuwa anamwabudu Mungu kama wewe? Lakini angalia, umeanguka, umerudi nyuma. Mungu anakuita, nirudie, nirudie. Mungu anakutafuta. Hiyo sauti ni yake, mimi sipo. Hiyo sauti ni yake. Akikwambia nirejee, kuja, usije ukashikwa ukapatwa kama Paulo au kama Jona. Maana ukikosa kusikia hiyo yote, bado kuna kitu ingine huwa Mungu anaweza kutumia akushike, ushukue mikono juu. It is dangerous. It is dangerous thing when you try to run away from the calling of God.
It is very dangerous when you try to run away from the presence of God. Ni kitu mbaya, ni kitu mbaya. Usijaribu kupotelea Mungu, usijaribu kupotelea Mungu, usijaribu, maana ni kitu mbaya, ni kitu ya hatari. Unaweza kupotelea mtu ni sawa, lakini Mungu utampotelea uende wapi? Na Mungu yuko kila mahali. Daudi alisema, Mungu wewe uko kila mahali, sasa nitaenda wapi mimi? Nikienda huko chini utanitoa kule chini, nikienda huko juu utanipata, nikienda chini ya bahari huko huko. Yaani Mungu ako kila mahali. He is a God that is omnipresent. He is everywhere, everywhere. Shetani hayuko kila mahali, lakini Mungu yuko kila mahali. Macho yake inatazama kila dunia. Ni wapi tunaweza kupotelea? Mungu anakuhitaji mzee. Mungu anakuhitaji wewe mama. Mungu anakuhitaji wewe kijana. Jisalimishe kwake Mungu, maana ni wewe anakutafuta. Ni wewe anakutafuta. Yesu anakutafuta wewe. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Neno linatuambia kuna ile verse tumekuwa tukisoma kutoka wakati tulikuwa kwa shule. Wakati tulikuwa tunapatiwa Biblia zile za Gideon za blue. Tulikuwa tunasomewa na tunashika hiyo verse John 3:16. For God so loved the world that he gave his only son, begotten son, that whoever will believe on him will never perish, but will have the everlasting life. Hiyo ndio verse ambayo tulikuwa tunashika sana. Mnaijua ya kwamba Mungu naye akampenda ulimwengu na ndipo akamtoa mwanawe wa kipekee, ya kwamba yeyote atakayemwamini asije akaangamia, bali akauone uzima wa milele. That is the purpose. Hiyo ndio manake Yesu anakuhitaji leo. Hiyo ndio manake Mungu anakutafuta. Imagine kutoka ulipozaliwa hadi dakika hii, Mungu bado anakuita. Mungu bado anakuhitaji. Mungu bado anatafuta njia ya kukufikia. Anatuma manabii, anatuma mitume, anatuma wainjilisti, anatumia kila kitu ili akaweza kukuita. My son, I am calling you. My daughter, I am calling you. You have been ignorant to my voice. You have been careless. You don't hear. You are assuming me, but I need you. Mungu hachoki kukutafuta, hachoki kukuita. Bali na siku ambayo huwa inakuja na sasa inakuwa siku yako imeisha. Hataishi kukutafuta, hataishi kukuita tena. Na hiyo siku ikifika, ndio tunasema the end of the grace. It is called the end of the grace. Mwisho wa rehema zake Mungu. But saa hii na dakika hii, hiyo rehema unaweza kuzipata. Ndio Mungu anakuhitaji. So ni nini kinafanya Mungu akuite? Au ni nini kinafanya wachungaji wahubiri? Wacha na wachungaji wale wakora. Wale wakora wanahubiri juu ya pesa, juu ya sadaka na vitu vingine hapo. Na nasema ni nini kilifanya Yesu atume mitume wake? Aliwatuma ili wakaweza kuokoa wanadamu kwa neno lake, ya kwamba yeyote atakayemwamini asije akaangamia, kwa sababu ni kuangamia utaangamia. Ukikosa kumwamini Yesu, ukikosa kutubu dhambi zako, ukikosa kuachana na dhambi, ukikosa kuachana na ulimwengu na mambo yake na tamaa na raha zake, utaangamia, utaangamia. Itakuwa mbaya, itakuwa mbaya, itakuwa mbaya. Ndio Mungu anajaribu kukuita kwa kila aina. Mungu ametumia mambo mengi sana. Hata waibaji wanaiba na hata wengine wanaiba na sheng ya kwamba ukikosa Yesu maisha itakuwa goli. Yaani kila kitu, kila kitu. Hiyo yote ni wewe unaibiwa. Yote tu ni Mungu anakuibia akijaribu kukutafuta. Maana kuna wale wanaguzwa na neno, kuna wale wanaguzwa na uimbaji, kuna wale wanaguzwa hata na maandiko, kuna watu wanaguzwa, yani kwa kila aina ile Mungu anakutafuta. Ndio unaona hata hii gari ninaiandika hivi, maana Mungu aliniambia andika hii gari vile ulikuwa umeandika baiskeli yako. Maana nilikuwa nahubiri na baiskeli, nikaandika hiyo baiskeli, akaniambia wakati nakupatia gari uiandike hivyo hivyo tu. Hiyo itakuwa ishara wakati wa hukumu ya kwamba hawa watu niliwaita, niliwapatia ujumbe kwa kila aina, wengine kwa simu, wengine kwa TV, wengine kwa YouTube, kwa WhatsApp, wengine hapa kwa highway, kwa Garage. Yaani injili ulipatiwa kwa kila aina. Hakuna mtu atasema mimi sikusikia injili. Hapana. Mungu alikupa injili kama mtoto na kashiko, ulipatiwa na kakijiko kwa kila aina. Lakini wewe ndiye ulipuuza na ukasema haukusikia. Mungu ndiyo maana anaitana dakika hii. Maana sio kuzuri. Sio kuzuri, hiyo ni siri nataka nikuibie. Sio kuzuri dakika hii. Hii dunia mahali tunaelekea, tunaelekea katika mahali ya hukumu ya Mungu. Tunaelekea mahali ya hukumu ya Mungu. Hii magonjwa tunaona, hii ni hukumu za Mungu zimekuja duniani kwa sababu dhambi imejinua. Watu wamekosa kumwogopa Mungu. Matendo inafanywa kila siku. Kila wakati tunasikia mauaji, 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 hata wameuana, wameuana. Hata jana walikuwa wanaonesha vile watu wameuliwa. Kama ni kwa doa, watu wamekufa sana kwa doa. Mume anaua huyu, huyu anaua huyu. Yaani mauaji. Hakuna wakati hakuna mauaji. Mambo ambayo inayofanyika ni mambo mabaya, maana watu walikosa kumwogopa Mungu. Mauaji kila mahali, kila mahali. Juzi mauaji ingine imefanyika hapa kwa Thika. Jamaa anafuata mtu na gari akiwa kwa pikipiki, anampiga marisasi. Mauaji kila mahali, maana dunia imekosa kumwogopa Mungu. So ninakuibia siri na nakwambia Mungu amekasirika. Dadi amekasirika, baba amekasirika. Kama kuna siri ndio hiyo, ndio hiyo. Wale wamelelewa na baba, yani wale wametunukiwa kulelewa na baba, eh? Ulikuwa unajua sister yako angekwambia, akwambia unajua nini? Dadi amekasirika, baba amekasirika. Najua sasa mimi nitaingilia wapi? Mimi nitaenda aje? Nitaenda aje kwa baba? Maana amekasirika. Lakini walikuwa nauliza mama, mama, hebu niambie vile dadi anasema. Naambia unakwambia huku kumewaka moto, maana baba amekasirika. Na unajua ni simba. Sasa nami nakuibia siri, Mungu Baba Dadi wa mbinguni amekasirika kwa sababu ya dhambi inayofanywa hapa duniani. Na kwa hiyo anaamurisha watu wote watubu, waachane na dhambi, wamrudie Mungu, waokolewe, wajiepushe katika hukumu ya Mungu. Maana sio mapenzi yake mtu kufa na kuingia motoni. Sio mapenzi ya Mungu, ni mapenzi yako mwenyewe. Sio furaha yake aone watu wakiangamia. That is not the desire of God. Hiyo ni kicheko ya shetani. Yeye ndiye huwa anafurahia sana wakati watu wanaendelea na kufanya dhambi, kuenda jehanamu, kukufa, kuhangaika, kufungwa na mambo ya ulimwengu. Shetani anacheka, anaanguka. Lakini Yesu ni kulia, analia anapoona watu wakifanya matendo kama hiyo, maana anajua mwisho wako utakuwa ni pabaya. Ndugu, Yesu anakulilia. Hebu sikia kile kilifanya Yesu akuje, na uone ya kwamba kama utasikia mwito huu siku ya leo, na kuambia maisha yako itabadilika. Utabadilika, hautakuwa hivyo ulivyo tena. Mungu hakukuja kukuangamiza. Yesu alisema mimi sikuja kuangamiza. Wakati mmoja Yesu na wanafunzi wake wakati walikuwa wanahubiri Injili, wakaingia mahali wakakosa kupokelewa. Kama vile unajua Jerusalem, mahali ambapo umezaliwa, ukitaka kuwahubiria kuna watu wanasema si huyu ni jamaa yule yule, huyu tunamjua, tulisoma na yeye. Yesu akafanyiwa hivyo. Wanafunzi wakasema, Yesu, siuitishe moto kutoka mbinguni uchome hawa watu. Yesu akawaambia, sikukuja kuchoma watu, sikukuja kuangamiza watu, nilikuja kuokoa watu watakaoamini, maana saa ya kuangamiza haijafika. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Yesu hakukuja kuangamiza, hakukuja kuhukumu wakati alikuja, lakini utakapokufa ile neno alihubiri, hiyo ndio itakuhukumu. Yesu akasema, maneno yangu nayo hubiri, hiyo ndio itakayohukumu. Lakini wakati aliyokuwa duniani hakuhukumu yeyote, hata kahaba hakumhukumu. Akimwambia wewe sasa ni wa jehanamu, hapana. Alimwambia enda, umesamehewa na usifanye dhambi tena, maana sijakuja kuhukumu dakika hii, nimekuja kuokoa. Lakini muda wako ukiisha, ujue hukumu inakuja. Sikia, ukijua the purpose na the reason ya Yesu kuja hapa duniani, maisha yako itabadilika kabisa.
Wacha tusome katika kitabu cha Luke. Usome katika kitabu cha Luka usikie ni nini purpose. Ni nini purpose? Kwa nini Mungu anakuita? Kwa nini Mungu anakufuatafuata? Wengine huwa wanajaribu kusema mimi sitaki Yesu huyo, mimi sitaki huyo Mungu, lakini Mungu bado anakufuata. Kwa nini? He is in love with you. Ameanguka na wewe. Ameanguka na wewe. Yesu akianguka na wewe ni hivyo. Hata umurushie nini, umupige, umutese, umuchite, upigane na yeye, umutusi, amekupenda, amekupenda. Na hawezi kukuchukia. He is amazing love. That is the amazing love that he have. He is amazing love. Kama wale unasikia mtu ambaye anakupenda, hata ukijaribu kumuonesha madharau, huyo mtu hawezi. Jaribu mpige na maji ya maharagwe, bado anakufuata. Wengine wanajaribu hata kutukana, lakini bado wanasema bado ninakupenda, bado siwezi kukuacha. Hata wengine huwa wanashikishwa, nasema huyo jamaa anataka mumtandike sawa sawa, bado anakufuata. Hawezi, maana alikupenda na amekupenda, na hivyo ndivyo ameamua. Sasa huyo ni Yesu. Yesu hata ukimtukana, hata umuoneshe madharau, hata usema nyinyi na nyinyi wachungaji, nini mnataka? Ni pesa, shika shika uende. Bado Yesu utamuona hapo, utamuona tu, hata kesho utamuona hapo tu akikuita, hachoki, hachoki. Na ndio huwa anasema sio kwamba yeye yani anafurahia wakati mtu muovu anapokufa, au sio kwamba hakuji kutimiza ahadi zake. Kama amesema utakufa, kama amesema kuna hukumu, kama amesema muda wako utaisha, sio kwamba Yesu anakawia, lakini anasema mimi hupa watu muda, ni muda ninampa ili mkaweza kutubu na kumrudia. Lakini mnaona kwani hiyo hasira yako itawaka lini? Kwani hiyo siku unasema itawaka lini? Pana, Mungu ni mtulivu, anakupa tu wakati. Mungu huwa anapatia mtu wakati na anakupatia hata ile inaitwa bonus na extra. Hiyo ikipita hapo, hapo ndipo utakuwa utajua ni nani. Wacha tusikie ni nini kilichofanya Yesu akuje. Nini kinafanya Mungu akutafute hata dakika hii? Hebu sikia. Nasoma katika kitabu ambacho ni cha Luka. Luka 4:18. Luka or Luke 4:18. Tusikie hii na utakuja kubarikiwa. Yesu anampenda sana na anamjali. Anampenda na anamjali. Na mwito wake bado amekuja kuweka thabiti ya kwamba hiyo sauti umekuwa ukisikia, huyo ni Yesu bila shaka. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuita ukienda kufanya maovu ambaye hakutakii mema. Huyo mtu anakupenda bila shaka. Hebu sikia 4:18 inasema hivi. Nasoma, nasema the Spirit of the Lord is upon me. Sasa ni Yesu alisema hiyo maneno. The Spirit of the Lord is upon me. Roho wa Mungu uko ndani yangu. Because he has anointed me to preach the gospel to the poor. Ya kwamba amepakwa mafuta kuhubiri injili kwa wanyonge au kwa maskini. He has sent me to heal the broken hearted. Amenituma niende niwaponye wale ambao wamebondeka na kuvunjika mioyo yao. Hebu sikia. To preach to deliverance to the captives. Kuhubiri wakati wa kufunguliwa wa mateka. Wow. And recovering of the sight to the blind. Na wale wa vipofu wakaweza kuona tena. Hallelujah. To set liberty that they are bruised. Liberty, kufungua wale ambao wamefungwa. Liberty, kufungua, kupa watu uhuru. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu. Hebu sikia, wakati unakataa wokovu, yani unakataa hii yote, unakataa kuponywa, unakataa kufungua, unakataa kuona tena ya kwamba uko kipofu, lakini unakataa kufunguliwa macho. Ulikuwa unaenda kuangamia, unakataa kuokolewa. Ulikuwa unaenda motoni, unakataa kuokolewa. Ai, nini ingine ambao watu tunataka jameni? Eh? To preach the gospel to the poor.
Hata wale masikini wanahubiriwa Injili, matajiri wanahubiriwa Injili, yaani kila mtu anahubiriwa Injili. Yes, that is the purpose and why Jesus Christ came. Hiyo ndiyo maana Yesu alikuja ili kukuokoa, yaani kukufungua, kukufungua. Ndugu mpendwa, hakuna kitu kingine chochote. There is nothing else that can set you free. Wewe uwe Muislamu, wewe uwe nani au dini gani, Yesu ni wa kila mtu. Hata huko kwa Korani, Yesu bado ameandikwa huko. Ilikuwa anaitwa Isa bin Maryam, ako huko, ako huko. Na kazi yake ilikuwa ni ya kuokoa, na hata dakika hii hajawacha hiyo mission, hajawacha hiyo mission, hajawacha. Na sisi ni wafuasi wake, kazi ya kuokoa watu. Watu wanaishi katika tocha, wengine hawalali, kusumbuliwa na mapepo, kusumbuliwa na majini. Yesu kazi yake amekuja kukupatia yani maisha, kukupatia uhuru. Kama ni kukulala, unalala kama mtoto mdogo. Yes. Bila kujisubua au bila kusubuliwa usiku. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Lakini sasa watu hawataki. Amekuja kukufungua katika hizo vifungo za baki, vifungo za pombe, vifungo za bangi na masigara. Ati ukipata pesa zako, yani kili moja, wewe unafunga kazi. Siku tatu haukuji. Yamekuja akufungue. Ufurahie kili moja na usikunywe na hata usifuje na kuharibu pesa. Hiyo yote ni kazi ya Yesu. Maana watu wako na vifungo. Wengine wakipata pesa hawajui vile inaisha. Hawajui. Wanatumia tu kukula kukula na kutafuna. Naisha hivyo. All that purpose ni Yesu amekuja akuokoe, akutenganishe na hizo vifungo ukaweza kumjua. Acha nikwambie ndugu, kuna watu leo hii kama wanaweza kuokoka na kubadilika, hata wanaweza kuwa tajiri. Wanaweza kuwa tajiri, wanaweza hata jenga. Kwa sababu ya nini? Maana wanatupa pesa sana katika dhambi. Najua dhambi sio bure. Dhambi sio bure. Kutenda dhambi unalipia. Unalipia kutenda dhambi. Dhambi ndio hiyo. So kama utaokoka, hiyo pesa yote itaenda wapi? Ni kusave, utasave hiyo yote. Na itakusaidia hata wewe umetupa familia, utarejeshwa. That is the purpose of Jesus Christ, to set you free, to give you life and abundantly. Yani maisha na maisha tele. Ha? Shetani anakupimia maisha na kupimia maisha na siku na raha. Lakini Yesu anataka akupe maisha, akupe furaha ile ya kweli. Shetani anakuambia furaha ndio upate furaha, lazima uende kule tumiraa, sijui ununue. Ukipewa mshahara yako unafanya tu hesabu juu unajua jioni natafuta raha, jioni natafuta amani. Naweza unanunua kanusu pale, pengine unanunua pale tumiraa, pengine unanunua bangi, pengine na pombe. Sasa yote unasema natafuta amani, ni amani naenda kutafuta. Hiyo amani unauziwa, na hiyo amani kesho utakuja tena. Yaani ni amani ya bure. Unakuwa hivyo huko unajidanganya ati mimi ni tajiri, lakini wakati ambapo hiyo pombe itaisha unajikuta bado wewe ni maskini. Yaani hiyo raha, hiyo amani, amani ya uongo na furaha ya uongo, ati bila kukula tumiraa, ai sina furaha. Wacha kudanganywa na shetani, wacha kupimiwa furaha. Kuna furaha ambayo Yesu hauzi, furaha ya Yesu hauzi, lakini furaha ya tumiraa unauziwa, na hiyo furaha ikiisha unarudi. Wacheni kutawaliwa na Ibilisi. Yesu amekuja kukuokoa. Uenjoy maisha haya, uwe na furaha ya kweli, uwe na amani ya kweli na tumaini ya kweli, ya kwamba hata kama hauna, Mungu amekuwekea. That is the beautiful thing. Hiyo ndio upendo ya Yesu, kukuokoa, kukuokoa. Amekuja juu ya hiyo, hakuna kitu ingine. Lakini tunakataa, tunakataa mwito wa Bwana. Mbona unakataa mwito wa Bwana? Yesu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji. Wengine wanaliliwa usiku na mchana na mabibi yao waokoke, wabadilike, lakini unaona kama hiyo wokovu ni ya bibi, hiyo wokovu ni ya watoto. Ikifika Sunday unaambia watoto endeni kanisa, wewe unaachwa nyumba.
Ukiona movie. Yesu sio watoto, Yesu sio wamama, Yesu ni ya watu wote. Juu niulize, nani hahitaji kuponywa? Yesu alikuja kutuponya. Uponyaji ni kwa kila mtu. Ukienda hospitali kila mtu anakuja huko, matajiri, masikini, wakubwa, wadogo, wote wanaenda. Everybody need Jesus. Receive Jesus in the mighty name of Jesus. Receive Jesus in Jesus' name. Itikia mwito wa Mungu. Itikia ubadilishwe maisha yako. Maana Mungu ametuibia siri ya kwamba amekasirika. Our dad, our heavenly dad is sad. Amekasirika with the sons and daughters of the earth. Kwa hiyo nakuja kuangamiza dunia. Count it blessed when you are told the truth. Count it blessed when you are told the truth. Remember, kumbuka wakati Sodomu na Gomora ilikuja inakuwa kuchomwa. Wakati siku iliyokuwa inakuja kuchomwa, Mungu anapenda watu wake. Imagine God loves his people. Mungu akamwambia Abrahamu, Abrahamu, unajua nini? Nitakuibia siri, ninakuja kuchoma Sodoma na Gomora. Abrahamu naye akamuibia siri Loti. Loti, I don't know ilikuwa kazi na manani. He was a friend and relative. Akamwambia Loti, Loti, unajua nini? Mungu ameniibia siri ya kwamba hii dunia hii anakuja kuichoma. Yaani alipewa siri. Sasa hata wewe nimekuibia siri. Mungu amekasirika kwa sababu ya matendo inayofanywa dunia hii. Loti alipoambiwa hivyo akauliza sasa, Abraham, unataka nifanye nini? Ni kweli Mungu anakuja kuichoma dunia? Ni kweli kuna hukumu? Kaambiwa ndio. Loti mara hiyo hiyo aliambia watu wake, mama na watoto mabinti zake, mnajua nini? Mungu amekasirika na hii kijiji yetu, anasema anakuja kuchoma, kuangamiza. Mara hiyo hiyo wakaanza safari watoke Sodomu, maana Sodomu inachomwa. Lakini yule mke wa Loti aliangalia nyuma. Watu wengi wanakaa kama mke wa Loti, mnataka kuokolewa ndio, lakini mnaangalia nyuma. Ai, nitaacha tomera, ai, nitaacha tupombe, ai, nitaacha marafiki. Hapana, hii mwito ni yako wewe mwenyewe. Wacha kuangalia nyuma, wacha kuangalia raha. Wengine wanaangalia hii biashara ninafanya, hii itanifanya niokoke, maana hii biashara naipenda. Pana, Yesu akasema yeyote ambaye ataitwa angalie nyuma, huyo mtu hafai katika ufalme wa mbinguni. Maana unapoenda katika mwito lazima usiangalie nyuma, usiangalie nyuma. Kama mke wa Loti, itika mwito wa Bwana, toka katika Sodoma na Gomora, maana Sodoma na Gomora inakuja kuchomwa. That is the secret. That is the secret. I tell you a secret. Like the way Lot was told a secret, I am telling you a secret. Lot was told by Abraham that, do you know what? Our heavenly Father is very angry with the Sodom, your city. And by that, he is coming to destroy Sodom with the fire. And he said, what? To destroy Sodom, this city that I live? Yes. And from that time, Lot, he decided to turn away and to flee from Sodom. And he told the family, prepare, because the journey has started. God is coming to destroy. There is a rain of fire. There is the judgment of God that is coming tomorrow. So let us run from the love of God. And Lot and his family, they were running from the love of God. But his wife, she looked behind. And when she looked at behind, she looked behind Lord, her wife. Oh, his wife was turned to be a salt because of that, looking behind, turning to the world. Do not turn away to the world. God is calling you that you may flee from the judgment of God. God is calling you like he called Lot, that flee from the judgment that Sodom is coming to be destroyed. God is also calling you man, calling you woman, calling you son and daughter. Flee from the love of God. Run away from the love of God. Run away from sin. Run away from the world. Run away from all evil. And that you may be saved.
Because if you look at the world, he will be destroyed. The judgment of God will rain upon you. The fire will consume you and you will perish. Look above. Jesus Christ is calling you. Make a move. Make a decision to flee from sin and to be born again, that you may see the kingdom of God. Make that decision. God loves you. Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji uokolewe, uweze kumuona Mungu. Because he do not wish anybody to perish, but he wish for you to be saved. He's not pleased at anyone who dies in sin. He is not pleased. Yeye hafurahii, maana anajua huyo mtu atakuja kuangamia. Ndugu mpendwa, Mungu amekuja kutuokoa tutoke katika mahangaiko, mashida ya dunia. Hiyo ndio kile Mungu amekuja kutufanyia. Amekuja kutuokoa kabisa, kutuokoa, maana ni Mungu mwenye upendo na hataki mtu yeyote ama yeyote aangamie. That is the love of God to us. Hiyo ndio upendo ya Mungu ambayo nimekuja kumwambia. Yesu anakuita, wacha kumpotelea Mungu. Sikia hiyo sauti. Yesu anakuhitaji, anahitaji utubu, anahitaji uokoke, anahitaji umchague ili ukaweze kuokolewa. Hakuna upendo kama hiyo. Mtu kuja kukuambia unajua hapo mbele unaenda kuna shimo kubwa. Hiyo ni upendo kubwa. That is a great love. Mtu kukuambia unajua brother, hiyo njia hapo mbele utapatana na mnyama na atakuangamiza. Hiyo ni upendo. Lakini watu wengi wanaona huyu anatuhukumu, huyu anatuambia vibaya. But that is a real friend. Anakupenda, anakuambia mbele yako haiko sawa, hiyo njia haiko sawa, ndio ukaweza kuokolewa. Anakuwazia mambo mema, sio uangamie, bali uokolewe, usife bali uishi. Hao ndio watu ambao tunafaa kusikiliza, na hiyo ndio Mungu anasema. Mungu anakupenda, ni mwito anakuita, akikwambia hapo mbele kuna kifo, hapo mbele kuna mambo mabaya, hapo mbele kuna moto. Oh sister, oh brother, usiendelee na hiyo njia, maana hapo mbele kuna kilio. Sasa si hiyo ni upendo? Si umeambiwa siri? Wachana na hiyo njia ili uokolewa. Lakini mwanadamu na kiburi chake anaona, unaniambia nini sasa? Ifika hapo mbele unapiga duru, unahangaika, maana umeona mkosi. Ndugu mpendwa, Mungu anakunenea, na kama hujanenewa katika hiyo neno, basi wacha nikuambie neno ingine hapa katika kitabu cha Job, usikie vile Mungu anakutafuta. Hata ukilala Mungu anakutafuta na anakuita. Kuna watu hapa wamekuwa wakitafutwa na Yesu, wakitafutwa na Mungu, maana siku zenyu zimefika za kuokoka. Siku zenyu zimefika za kuokoka, siku zenyu zimekuja za kubadilika. Kuna watu wananenewa hapa. Hata tusikie katika kitabu cha Job, utasikia, utastuka vile Mungu anakutafuta. Watu wanauliza namna gani? Job 33. Job 33 pale 14. Utasikia vile Mungu anatumia ndoto na maono kukutafuta ndio uokoke. Nauliza ni nini? Kwa nini ninaota na hizi ndoto? Kwa nini ninaota na ndoto nalala ninatishwa na madoto na madoto? Wacha usikie vile Mungu anasema. Mungu anakuita. Anasema hivi: For God speak once, yeah, twice yet man perceive not. Hiyo ni Job 33:14. Ya kwamba Mungu ananena na mwanadamu mara moja, mara ya pili, hata mwanadamu anakosa kusikia. Sikia, Mungu ananena na ndoto, akikutafuta na akikuonya. Ni wangapi wanaweza sema hapa hawajaonywa na Mungu? Sio lazima tukuhubirie ati ndio uokoke. Mungu anakutumia. Mungu yeye anakuja kwa maono unapolala, anakunenea, akikuita na kuita. Hebu sikia pale sasa 15. 15 inagonga mambo. Inasema, in a dream, in a vision of the night, when deep sleep fall upon a man, in slumbering upon the bed. Sikia.
Ati Mungu huwa anakuja na anatokeleza kwa mwanadamu wakati analala usiku, anakuja kwa ndoto. Wakati mwanadamu amelala usingizi mzito, Mungu anakuja na anamunenea. 16 inasema, then he opened the eyes of men and sealed their instruction. Anafungua macho yao na anaanza kuwapatia maneno, anaanza kuwapatia maneno, the instruction, yani anakupatia maneno, onyo anakupatia. 17 inasema that he may withdraw man from his purpose and hide man from the pride. Ya kwamba anakuja ili akuondoe mwanadamu katika hiyo njia yako ama katika hiyo matendo, na anasema na kukutoa mwanadamu katika kiburi. Hiyo Mungu anakunenea katika ndoto. Ndio ulilala ukajikuta ya kwamba kuna mambo uliona. Hiyo mambo Mungu uliona, Mungu alikunenea katika hiyo mambo ulikuwa unaona. Na purpose ilikuwa anajaribu kukuondoa katika hiyo njia mbaya, anakuonesha. Wengine huwa wanalala wanaona, hey, ninaona nikiingia kwa shimo, shimo kubwa haina mwisho. Hiyo ni onyo. Mungu anakuita. Mungu anakuita, Mungu anataka uokoke, maana mbele yako kuna shimo. Kuna shimo iko mbele yako, kuna danger, kuna hatari. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Mungu anasema katika kitabu cha Job 33:14 kuendelea, wakati wanadamu wanalala kwa usingizi mzito, Mungu anawanenea, anawapatia onyo, anawaambia hapa usifanye hivi, hii njia usiende. 18 inasema hivi, sikia. He keeps back his soul from the pit. Anakunenea akikuondoa roho yako isiingie kwa shimo, and his life from perishing by the sword. Na anakunenea ili usiweze kupigwa upanga, maisha yako isiweze kuchomwa na upanga, yaani usiweze kukatwa na panga. Si ni upendo kubwa sana Mungu anapokunenea katika ndoto, Mungu anapokunenea katika sauti, katika maono, anakuonesha hiyo njia sio sawa. Wengine wanaona wanakimbizwa na kimutu, kimutu kinawakimbiza, kinataka kuwaua. Hiyo yote ni Mungu anakunenea, anakutafuta, Mungu anakuita akikwambia ninakuita utoke katika hiyo njia, hiyo njia ya dhambi toka. Maana hiyo katika hiyo njia kuna kisu, katika hiyo njia kuna kifo, katika hiyo njia utapata hii na hii. God warned people through dream. He calls them to turn them away from their wickedness. Anawaita tu. Hebu sikia ukikataa vile kunaendelea hapa. 18. He gives them back his soul from the pit and his life from perishing by the sword. He is chastened also with pain upon his bed and a multitude of his bones with strong pain. Hebu sikia. Mungu huwa anatumia nini? He is chastened. Mungu anatumia uchungu kutafuta mwanadamu. Anaweza kukupiga na uchungu, yaani akurushie kiugonjwa. Akikutafuta, akikuonya, anakuonya tu usiende katika hiyo njia, okoka, usiingie katika moto, amini. Hivi ndivyo Mungu anasema. He chastened also with pain, anakupiga kiboko kupitia uchungu, and multitude of his bone with strong pain. Ya kwamba hata mifupa inaanza kuwa na uchungu. Unasikia mifupa inaanza kuwa na uchungu. Kilala mfupa unasema mfupa sijui ni nini nilifanya. Njia ni mingi Mungu anatafuta anapitia kukutafuta. Ndio nilikuambia huwezi kushindana na Mungu, hauwezi kubishana na Mungu. Mungu akikuhitaji atatumia uchungu, atatumia hiyo yote, hata ndoto, hata wachungaji, chote. Ili maana anakupenda na anakuhitaji. Usife, usifariki, uokolewe, ukaweza kumuona Mungu. Hizo zote ni njia za Mungu za kukuita ili ukaweza kuokolewa. Wonderful. Hebu sikia. Na hapo ndipo anasema so that the life abhor bread and his soul dainted meat. Ndio maisha yake ama roho yake hata inakosa hata kukula chakula. Yaani unakosa hamu ya kukula. Hiyo yote nakwambia ni Mungu akikuita. Mungu akikuita, Mungu anapokuonya, anapotaka uokoke, anasema hata anakuondolea ladha ya kukula chakula, ya kukula nyama na kukunywa. Nakuta haukuli na haufanyi nini, kama vile Saulu alifanya. Saulu kwa siku 3 hakukula na kukunywa. Ndio wengine wanatumiwa ugonjwa hata kuangalia hivi hauwezi.
Juu haujui ni nini kinafanyika. But all those are the ways of God. God is trying to call you. He's trying to call you back home. My son, come back home. My daughter, come back home, that you may be saved. Anaendelea kusema 22. Yeah, he so draw near unto the grave and his life to destroy us. Ya kwamba akijaribu kukuondoa roho yako wakati inaenda karibu na kifo. Wakati huo Mungu anakuonya sana, roho yako isiende karibu na kifo. Na hapo ndipo anasema 23, if there be a messenger with him, an interpreter, one among a thousand, to show unto man his uprightness. Na hapo anasema utapata bahati ukipata mtu ambaye atasimama ajaribu kukuinterpretia, yani kukuambia meaning ya hiyo yote, utapata baraka sana. Ukipata mtu ambaye atasimama akuambie nini kinafanyika juu ya maisha yako, basi anasema utaponywa roho yako. Then he is gracious unto him and says he will deliver him from going to the pit. I have found a ransom. Ya kwamba atakuokoa, roho yako itaponywa, utaokolewa ili usije ukaingia katika hiyo shimo. Na basi Mungu ametuma, amekutumia mmoja ambaye anajua hayo mambo yote inafanyika, akuonye, akuambie that the purpose of this thing, the reason of this and this is because God need you. The reason why you are suffering, why you are going in this pain, the reason why you are going this and this, why this, why you sleep, you see this, why all those dreams, is that God need you. God is calling you to be born again. God is calling you to be converted, to change your life, to start a new life, that you may be saved. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Ndugu mpendwa, uko mahali hapa, unasikia hiyo sauti ya kwamba Mungu anakuita, na Mungu anakuita akiwa na upendo mkubwa sana, maana hataki yeyote akaweza kuangamia, bali akaweza kuokolewa. Njoo, Yesu anasema njoo, njoo uokolewe, njoo uokolewe, njoo uamini, njoo uamini. Uamini, unaamini ndio, lakini njoo uokolewe, maana neno linasema yeyote asipokiri huyo hautaweza kumuona ufalme wa mbinguni. Maana lazima ukiri kwa mdomo yako kwamba Yesu ni Bwana, na kwa matendo yako ukiri ya kwamba unakiri ya kwamba hii njia hautaitenda, hautaienenda, ili ukaweze kuokolewa. Na amalizia katika kitabu cha Wahibrania 3:15. Usome Wahibrania. Wahibrania, hapo ndipo nataka nimalizie. Wahibrania 3:15. 3:15 inasema hivi: where it is said, today if you hear the voice, harden not your heart as in the provocation. Hebu sikia. Leo hii, leo hii. Today if you hear the voice. Leo hii kama umesikia sauti. Leo nasema don't harden your heart. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Leo hii umesikia vile Mungu anakupenda, vile Mungu anakuhitaji, vile Mungu anakuita katika wokovu ili ukaweze kuokolewa. Anasema don't harden your heart. Usifanye moyo wako kuwa mgumu kama walivyofanya Waisraeli kule jangwani. Neno linasema walipofanya hivyo, so we see that they could not enter because of unbelief. Wengi hawakuingia Kanaan kwa sababu ya kutoamini. Leo hii umehubiriwa, jui kama umeamini, lakini Mungu anasema ukisikia sauti, na sauti sio ukisikia, bali umeshasikia sauti. Na kama hujasikia, ngojea usiku wa leo. Mungu atakunenea katika ndoto. Mungu atakuita wewe. Kuna mtu anaoneshwa ameachana na pombe, anaoneshwa hata akienda kanisa. Hiyo ni Mungu anakuambia uko na mwito, Mungu anakuita uokoke, ubadilike. Mwingine anaoneshwa akiomba sana katika ndoto, akisoma hata neno la Mungu. Mwingine anaoneshwa hata akihubiri Injili. Hiyo yote ni mwito Mungu anakunenea. He's telling you that I need you, I need you. Come out of the world, separate yourself, be saved. Kwa sababu kuna kazi ambayo iko mbele zako. Kuna kazi iliyo mbele zako. Ndugu mpendwa, Today is the day of the salvation. And God is saying that when you hear the voice, today is the appointed time. Today is the day of the salvation. Today is the day of repentance, because nobody knows the day. Let me tell you, you are not guaranteed for tomorrow. You are not guaranteed for tomorrow. That one I cannot assure you. Hakuna mtu ambaye ako na uhakika wa kesho. That's why you are told today is the day of salvation. Leo ndiyo siku ya wokovu, maana hakuna mtu mwenye uhakika wa kesho. Walikuwa watu wenye uhakika wa kesho hawakuona. Naweza kuwa na uhakika, anasema miaka 2 inayokuja, miaka 3. Hakuna mtu anayekuwa na uhakika wa kesho. Today is the appointed time of salvation because nobody is sure of the tomorrow. You are not guaranteed of tomorrow. There is no a guarantee that you might see tomorrow, that you might see the next year, that you might be there 20 years, 5 years, 2 years there. That one is not guaranteed for you, and it is not known. But today is the day of salvation. Don't harden your voice. Don't keep on delaying. Don't keep on saying, yes, I will repent. Yes, I will be born again. After a certain year, I will be born again. On December, tomorrow. No, don't delay. God is saying that there is no time for delaying. The time is now to turn to God. The time is now to repent. The time is now to humble. The time is now, for you don't know what will come of tomorrow. He said today, if you hear the voice, do not harden your heart. Do not harden your heart. Like how many people harden, and because of that, they did not enter because of unbelief. When you harden, that is unbelief. And because of unbelief, you will not enter. The kingdom of God might be shut unto you. They were told that there is a flood that is coming. The judgment of God is coming. That's all the people of the days of Noah were told, that the judgment of God is coming. And they were told that today is the appointed time to enter into the ark. But they delayed. They did not know that today is the appointed day. Today, if you hear the voice, enter. For tomorrow the door might be shut. Tomorrow the door might be shut. Tomorrow there might not be a time for you to enter. Tomorrow there might not be a time for you to repent, for you to be born again, for you to seek God. You don't know when that day will come. Receive Jesus, be born again, believe, confess, repent, be baptized, and be prepared, because Jesus Christ is coming and his kingdom is near. Yesu amekaribia na ufalme wake Mungu umekaribia. Ndugu mpendwa, sijui ni nini inakufunga wewe usije ukaokoka. I don't know. Hiyo sijui. Sijui ni nini inakufunga usiokoke. Sijui. Lakini hiyo inakufunga, that one is not worthy. Hiyo haina nguvu. Hiyo haina nguvu. Hiyo sio kitu. Hiyo sio kitu. Yesu alisema ikiwa kuna kitu ambayo itafanya uingie motoni, ikiwa mguu yako itakufanya uingie motoni, alisema ng'oa hiyo mguu. Ng'oa hiyo mguu. Ikiwa ni jicho hiyo moja itakufanya uingie motoni, alisema ng'oa hiyo jicho usiingie motoni, maana haufai uingie motoni juu ya kitu moja tu, ati sehemu ya mwili. Ng'oa. Ng'oa hiyo kitu. Yesu alisema maana hiyo moto itakuwa ni baya na itakuwa ni milele na milele. Akasema ni afadhali ung'oe, ni afadhali uachane, na ukifika mbinguni utarejeshewa hiyo jicho, hiyo mguu utapatiwa, hiyo sehemu utarudishiwa, kuliko uingie jehanamu ukiwa na sehemu zako zote za mwili, miguu na whatever, lakini ilifanya uingie motoni. Wengine wanakosa kuokoka kwa sababu ya kazi zao. Hiyo kazi wachana nayo, wachana nao. By the way, kuna kazi ambazo ziko na watu wanafanya, na hizo kazi Mungu anasema ni laana mbele zake.
Laana mbele zake, na hiyo kazi itakufanya usiingie katika ufalme wa mbinguni. Kama kazi yako haimpendezi Mungu, kama kazi yako inafanya watu waendelee na kupoteana na Mungu, kufanya dhambi, kushiriki dhambi, hiyo kazi Mungu anasemaga ni laana. Na hiyo pesa huwa anasema ni pesa iliyolaaniwa. Na watu wale wamefanya hizo kazi, uliza watoto wao mahali wako, uliza, utawaona hawaendagi vizuri. Maana hauwezi kuharibu watoto wa wengine na wewe unasema watoto wako watakuwa wazuri. Hauwezi kuharibu boma za watu na hiyo kazi yako unafanya, alafu useme boma yako nayo itakuwa mzuri, maisha yako itakuwa mzuri. Hakuna. Ndio nikakwambia kuna kazi ambazo unafaa uachane, uchague Yesu, useme hapana, maana hiyo kazi itakuja kukuhukumu na itakuja kuleta laana hapa dunia, itakuja kukutesa. Utakuwa ukikula na kukunywa na machozi, madawa haitakosa kwa nyumba yako, maana hiyo kazi iko na laana. Toka hapo wewe. Kazi yote ambayo ni ya haiabudu Mungu, haitukuzi Mungu, hiyo kazi Mungu hataki. Hiyo hataki. Wacha nikuambie, watu wanaweza kupatiwa permit ati unaweza uza hii na hii, lakini Mungu hajakupatia permit. Kwake anasema ni abomination. Kazi ni mingi watu wanafanya. Hiyo kazi wacha iwe takatifu. Na Mungu akasema atabariki kazi hiyo ya mikono yako, lakini kama haipendezi ni kulaani, atailaani. Na ukifa katika hiyo kazi hautamuona Mungu. Hata useme mimi ninatoa sadaka, Mungu anasema anataka utii kwanza kuliko hiyo sadaka. Kutii ni bora kuliko sadaka. Hiyo hauwezi kuonga Mungu na pesa, hapana. So badilisha matendo yako, badilisha kazi yako, mtafute Mungu ili ukaweze kuokolewa. Maana hiyo ni onyo Mungu anakupa dakika na wakati za kubadilika ili usije ukaangamia. Leo hii Yesu amewanenea. Hakuna mtu anaweza sema sijanenewa na Yesu. Kila mmoja amenenewa na Yesu. Na ujumbe ni kwamba Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji, Yesu anakutafuta, Yesu anakunenea. Unapolala ninatangaza Yesu bado akunenee. Aendelee na kukunenea. Ukikaa chini aendelee na kunenea. Ndio. Na waombaji waendelee na kuomba. Wanaomba juu yako. Mke wako anaenda analia, anajifunga juu ya mzee yangu, abadilike, aokoke, awachane na hii pombe, awachane na hii mambo. Maana ameuza vitu, anaharibu juu ya hii. Natangaza mwito wa Bwana usikie katika jina la Yesu. Roho wa Mungu asikuache, sauti ya Mungu isikuache, upendo wa Mungu usikuache. Aendelee kujidhihirisha juu ya maisha yako hadi wakati ambapo utashukua mikono juu na useme ninamkiri Yesu na wachana nayo. Nimejua kwamba ni upendo umefanya Mungu anitafute, ili tu ukaishi maisha mema, maisha ambayo iko na baraka. Ni baraka. Kuna furaha ndani ya Yesu, kuna furaha na kuna baraka ndani ya Yesu. Maana Yesu alisema ya kwamba yeyote atakayekiri dhambi zake, yaani mambo yake itaendelea. Ukitaka kunawiri katika kazi yako, katika mambo yako, neno linasema whoever that hides sin will never prosper, but whoever confesses his sin will prosper. Hebu sikia, hiyo ndiyo siri ya kubarikiwa. Kiri dhambi zako na uone kama hautabarikiwa. Neno lingine linasema ya kwamba if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Kama unaitikia, uko na that willing, yeah? Unaitikia kumtumikia Bwana na kuachana na dhambi na kuwa obedience, yani kutii Mungu, anasema you shall eat the good of the land. Hiyo ni kusema utabarikiwa, utakula matunda mema ya dunia, utakula if you are willing and obedient. But because you are not willing, you cannot eat the good of the land. You cannot. There is a blessing, there is a blessing to turn away from the world, to turn away from sin. There is a blessing. Na usiseme hapana, sitaacha juu kuna marafiki. Hata unajua pastor, huku kuokoka hauwezi, maana huku makanika wengine huwa wanakutukana tukana. Nakwambia kuna watu wameokoka huku na nawajua kuna watu wameokoka huku Kwa hivyo hautasema sitaokoka juu huku watu hawajaokoka na wengine wanatukanana, wengine wanafanyia mtu ati huku kikaa kama umeokoka ati sijui nini. Hapana, inawezekana. Wacha kuangalia watu. Mungu atakutetea. Mungu atakutetea na usiangalie mtu wala usiaibikie mtu, maana alisema ukiaibikia mtu naye utaibikiwa mbinguni. Ukikosa kumkana nawe utakosa kukanwa kule mbinguni. Nataka niombe katika jina la Yesu. Uko hapo na umesikia hiyo sauti, umesikia hiyo neno, nataka kuomba na wewe katika jina la Yesu. Neno nasema lazima mwanadamu akiri na ulimi wake na amini na moyo wake, ndivyo akaweze kuokolewa. Kwa hivyo kama uko hapo, nataka kupatia maisha yako Yesu, taka nikusaidie jinsi ya kumkiri Yesu na kutubu. Baada ya hiyo maombi, basi unahitaji kubatizwa. Maana mwanadamu, neno nasema ufanye nini uokolewe? Lazima utubu, ukiri na uamini, halafu ubatizwe. Maana bila ubatizo, unless you are born again through water and spirit, you cannot see the kingdom of God. Bila kuzaliwa tena kwa maji na Roho hauwezi kuingia ufalme wa mbinguni, hata uende wapi, hakuna shortcut. Nataka kuomba, nitahitaji urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, natubu dhambi zangu na ninakiri leo hii ya kwamba nimesikia neno, ninaamini kwamba ulikufa juu yangu na mimi ndio unatafuta. Bwana Yesu, natubu na ninakiri leo hii ya kwamba wewe ni Yesu na Bwana wa maisha yangu. Niokoe na unihurumie. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Katika jina la Yesu ninatubu na kuamini. Katika jina la Yesu naamini. Amina, amina. Kama umeamini hayo maombi na umerudia hayo maombi, wacha tuombe katika jina la Yesu. There is power when you repeat after those words. Maana Yesu huwa anaingia katika roho yako. Mungu huwa anashuka katika uwepo wake na anaingia ndani ya roho yako, anakuandikisha tena na anakuokoa. Wacha tuombe hata tunapomaliziwa. Baba Mungu, Baba wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunasema ni asanti sana kwa sababu ya rehema zako, ni asanti sana kwa sababu ya nguvu zako. Hawa ni watu wako, wamesikia neno lako Jehova, hata Baba wameitikia Jehova ya kwamba wewe ndiye unawatafuta. Wengine Baba wamepiga muhuri wakisema kweli ni mimi ninanenewa. Baba, waangalie hizo roho, wasaidie jinsi ya kuachana na dhambi, jinsi ya kusimama katika jina la Yesu. Kila giza yote iliyo ndani ya roho ya wanaume, ndani ya roho ya wamama, Baba ninakuomba ukawafungue katika jina la Yesu. Baba wahurumie. Ninatangaza na kukiri Baba ya kwamba hawa sio wa jehanamu, hawa sio wa kuangamia, hawa sio wa kukufa, hawa sio wa kuangamia Baba, hawa sio wa kupotea. Maana ndiyo maana umenituma ni hubiri Injili, maana unawajua kondoo wako. Waokoe katika jina la Yesu. Kila vifungo zote zinawafunga, vifungo za mwili, vifungo ambazo ni za usherati, vifungo za bangi, za miraa, za ulevi wa kila aina, Baba wafungue, maana hawakuzaliwa nazo. Katika jina la Yesu naomba vifungo hizo zikavunjike. Kila minyororo ya ibilisi na mapepo na majini na ivunje katika jina la Yesu. Kila ufalme wote unafanya kazi katika hii area wa kuharibu vijana, wa kuharibu wa mama, wa kuharibu wanaume, Baba ninavunja huo ufalme katika jina la Yesu. Na nasafisha hii anga kwa jina la Yesu, nikitangaza ya kwamba watu watafanikiwa katika jina la Yesu. Kiroho watafanikiwa. Oh God, hata kimufuko na biashara zao watafanikiwa katika jina la Yesu. Ya kwamba Baba hawatakufia huku. Hiyo mipango ya ibilisi na shetani ya kusema ya kwamba watakufia huku, Natangaza, ninaifuja na nakanusha, nikitangaza hawatakufia huku Baba, watasaidikia katika jina la Yesu, watashinda ulimwengu na dunia katika jina la Yesu. Baba, ninaomba waongoze kwa Roho wako Mtakatifu na uwape neema na kibali ya kusimama katika jina la Yesu. Ni asanti kwa sababu ya hilo neno Baba. Wale wagonjwa umesema ulikuja kuponya, waponye Baba na uwaoneshe upendo wako wa maajabu katika jina la Yesu. Wale wanyonge roho zao Baba zimeinama, ninaomba oh God uwainue na uwape amani na upendo katika jina la Yesu. Wale wamekosa tumaini wape tumaini. Wale Baba wamefika mwisho Baba, ingilia katika huo mwisho, we Alfa na Omega, na uoneshe njia ya kweli na ya uzima na ya mafanikio katika jina la Yesu. Ni asante Baba, nasalimisha nchi yetu mikononi mwako, tukiifunika kwa damu yako Yesu, damu yenye ushindi na amani, damu yenye upendo katika jina la Yesu. Bariki nchi hii, tuhurumie na utuondolee ugonjwa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na pia tunaamini. Amen, amen, amen. Amina, amina. Asante, asante sana.
Watch and listen to Apostle Simon Peter, the end time trumpet voice, the street crying voice,
That now in this generation, the church have turned away from the gospel of truth, and they have come with another gospel, a gospel that is perverted, a gospel of the world, a gospel that is sugarcoating the word of God in order that they may gain from the word of God, sugarcoating the word of God so that they may eat and drink.
the end time messenger that invites you for the marriage feast of the Lamb of God, in preparing the bride of Christ for Christ's second coming, in holiness and complete righteousness.
Time is fulfilled and the kingdom of God is near. Prepare your heart, prepare your mind, prepare your ways, and make your ways straight. Our Lord Jesus is coming. The marriage feast of the Lamb of God is near. Be holy, be righteous, repent and prepare, for the kingdom of God is near.
Watch and follow the End Time Message on ETV Online, a YouTube channel named Watchman Peter, or call us on mobile phone +254 7032 74922.